Wanafunzi wangu, siku ya leo na waamkua mjambo, ningetaka tuwasiliane nanyi katika uchambuzi wa riwaya ya Chozi la Heri, na kwa leo ningetaka tuangalie mbinu za uandishi, na kwa leo nataka tuzungumzie majazi katika riwaya ya Chozi la Heri. Kama mnavyojua, majazi ni mbinu ambayo mwandishi hutumia wahusika ama wapa wahusika majina kulingana na tabia zao. Hivyo basi mwandishi anajenga wahusika kutokana na tabia ama kulingana na tabia zao. Katika riwaya ya Chozi la Heri tunapata mhusika Tenge. Tenge inamaanisha kombo. Mhusika huyu anaenda kombo manake anazini machoni pa wanawe na pamoja na Chanda Chema. Vile vile haendi kazini bibie anapoenda kazini. Pili, kuna mhusika Nasibu. Nasibu inamaanisha bahati. Kwa hivyo huyu mtoto anazaliwa ana zohali kibahati baada ya kuhusiana mapenzi na kujihusisha kimapenzi, manake alilemewa na papara za ujana, na hivyo basi kupata kitoto, na basi hiki kitoto kikaitwa Nasibu. Nasibu kumaanisha bahati. Alikipata akiwa kidato cha pili. Kuna mhusika Rehema. Rehema inamaanisha neema. Ananeemeka wazazi wake wanapomtetea dhidi ya kuolewa na Fumba. Kumbuka ya kwamba Rehema ni mamaye Chanda Chema. Kwa hivyo Chanda Chema anapatikana nje ya ndoa baada ya mwalimu Fumba kujihusisha kimapenzi na Rehema ambaye ni mwanafunzi wake. Kwa hivyo wazazi wake wanakataa, wanampa Neema, wanakataa aolewe kabla hajamaliza masomo. Unaweza kuangalia ukurasa wa 102, hapo ndipo utapata majazi ya Rehema. Kuna kilimo, shughuli kilimo ni shughuli ya kulima au kustawisha mazao. Katika shule ya msingi ya kilimo ama shule hii imo katika shirika la Tengenea, na hapo kulikuwa kumepandwa ama kulikuwa na mimea iliyokuwa inakuzwa majani chai. Kwa hivyo ndipo ikaitwa kukawa na kilimo majazi. Kwa hiyo kilimo ni kustawisha mazao ama kufanya shughuli za ukulima. Vile vile tunaweza kupata mwenge. Mwenge ni kitu chenye utambi ama kinachotoa nuru, kinapowashwa. Kwa hivyo mwenge anatoa nuru kwa wanafunzi wake kutokana na ushauri na uelekezaji ambao anawapa shuleni. Katika shule ya msingi ya kilimo, huyu mhusika Mwenge ama bwana Mwenge anawapa wanafunzi ushauri, anawaelekeza. Kwa hivyo huo ni ushauri ama huko ni kutoa nuru, kutoa nuru. Ukitaka kuangalia, angalia ukurasa wa 108. Tuna mhusika Subira. Subira ina maana ya uvumilivu. Anavumilia masimango ya mavyaa ama ya mama wa mume wake, na baadaye ijapokuwa baadaye anakuja kupewa talaka ama anakuja kumwacha. Kwa hivyo anavumilia kwa muda mrefu, ndipo akaitwa Subira. Kuna Hazina. Hazina ni kitu cha dhamani, ana dhamani kwa umu, kwa njia, kwa maana anamnunulia chai jijini Karaha, anapompata na njaa anamnunulia chai, kwa hivyo anakuwa dhamani. Vile vile anampeleka kwa Julida, Julida ambaye anampa makao ya kuishi. Kwa hivyo tunasema hazina ni kitu chenye thamani. Vile vile tunapata majazi kama karaha. Karaha ina maana ya kero, maudhi ama chukizo. Katika Jiji hili tunapata vijana mtaani wengi wenye macho mekundu ya kutisha kutokana na mihadarati wanayotumia. Vilevile linaombaomba wengi wale ambao wanaitisha watu pesa. Hayo ni machukizo. Kuna tangamano. Tangamano ni kuwa pamoja ama kuwa na ushirikiano. Kwa hiyo katika shule hii ya Tangamano tunapata wanafunzi wenye usuli tofauti, Tunapata Kairu, tunapata Umu, tunapata Chandachema, tunapata Mwanaheri na vilevile tunapata Zohali. Hawa wote ni wenye usuli tofauti. Kwa hiyo wamekuja pamoja katika shule ya Tangamano. Mwisho kuna Dhahabu. Dhahabu, mwalimu Dhahabu. Katika shule hiyo hiyo ya Tangamano kuna mwalimu Dhahabu. Dhahabu ni madini ya dhamana. Kwa hiyo madini haya, Dhahabu amekuwa wa dhamana kwa Umu kwa sababu anamuhimiza kuwa jasiri, anamuhimiza kukabiliana na hali ya maisha, hali yake ya maisha. Alikuwa na changamoto nyingi, ndiposa mwalimu huyu anachukua jukumu la kumuhimiza. Vilevile anaendelea na kumsajili katika shule ya Tangamano kupitia ushauri wa Wizara ya Elimu. Kwa hivyo ukisoma ukurasa wa 70 utaweza kupata jinsi anavyokuwa mwalimu Dhahabu anakuwa dhamani kwa Umu ambaye anampa mawaidha, vilevile anamsajili katika shule ya Tangamano. Kwa hivyo kwa kipindi kijacho tutaendelea na majazi, tuangalie majazi mengine. Kwa hivyo endelea kunifuata katika mtandao YouTube, tafuta Mwalimu Stano ama Kaka Stano, tutaweza kuambatana kwa pamoja. Asanteni.